Kwa nini mademu wanaenda street?
Okay, sisi tunaenda street juu yenyewe vile kuko siku rahisi. Unapata kama mimi nimezaliwa first born, tuko na watoto wa saba area na wote ni wadogo, na mama kwa hapo na ni single mama, tuna dad. And mimi kenye ilifanya nianze kujitafutia na hizi vitu zote nafanya ni juu nilipata ule mtoi na budaki alinitoka na shosha ako na kansa kwa nyumba, so I'm like shosha anatulea, mama ametuachia watoi, nitafanyaje? Si nijitume? So mimi nilianza kujituma kitambo, tuna huo mtoi akiwa mdogo, na mtu asitujudge juu si kupenda kwetu, si tunatafuta pesa, wale watoi wa kule siku rahisi, na si hakuna kichele hadi kwa hizo road hakuna pesa. Mi bado naweza sema tu huku hivi ghetto watu wache kutujudge juu unapita hivi mtu anakutusi, we kwenda, we kazi yako sijui ni nini nini.
Hebu ni,
Wache tu hivyo, mtu ajiulize kwa nini ule msichana anafanya hivyo. Watu wako pale si kupenda, kuna mtu anaweza taka hivyo. Hata mi nataka bwana na nitulie, niko kazi yangu, natokea nampata kwa nyumba ama yeye ananipata, niko na yangu ako na yake. Hata mi si furaha.
Badala ujudge mtu ama umtukane, first of all onyesha unamsaidiaje, because life ni kusaidiana.
Kweli.
Life ni nikiona kuna udhaifu uko nayo nikusaidie, si nikutusi, si nianze kusema ondoka hapa, sijui kuro, sijui nini.
Kweli.
Hiyo ni kuonyeshana wewe uko na shida, uko na shida hata personal, because mtu yote anataka kukusaidia kwanza anakuambianga, my daughter, mi nafikiria tukafanya hivi, unaweza acha hii kitu, unaweza acha kwenda rodi.
Kweli. Kweli.
Sasa huyu mtu ndani yake ako na roho nzuri ya kutaka kukusaidia. Hebu nikuulize my daughter, unaweza taka life gani kwa life yako?
Mimi naweza taka life yenye siombi, niko na kazi yangu.
Challenges gani unapitianga?
Challenges ziko. Mimi nishaiambiwa na mtu tupatane mahali alafu ndakupatia do, sawa. Nikaenda vizuri, huyo msee akanunua pombe. Sasa kumbe anajua huyu msichana hii pombe itamshika, unaona? Sina hiyo ndio inakuanga kaida most of sijui wewe utuchukuliaje. Sasa unapata mtu anakubuyia pombe ndio akufanyie vile anataka. Unajua utakuwa uko mavitu so hadi utakumbuka, lakini anajua kenye alifanya. Alafu at the end of the day kesho yake anakuanika kila mahali, akwende hadi nilimbuyia pombe nikafanya kila kitu, huyo hakuna vile yako sijui nini, na yenyewe alikuwa amlilia pesa na juu unaitaka utafanya hivyo. Tunapitia challenges pale usiku, bado kuna njeve. Ule mtoi ni mdogo, ako 2 years, anataka ile Nilimwachisha kunyonya mapema juu niliona hii shughuli haiwezi, unaona.
Ile lovely mom. When unaenda hizi shughuli sasa unamwachianga nani home?
Naachia watoi wenzake wadogo tu bado.
Mademu wadogo wako kwa street, wamejaa kwa street. Wewe unaona ni challenge gani? Ni nini inafanya waja hivyo?
Okay. So unapata kama mzazi ni single mom na ako na watoto wengi, wewe ukigrow kiasi kuna ile distance anafikanga anaacha kukupea kitu. So wewe juu unataka yenyewe, unataka kupiga luku, unataka kuvaa kaa wengine, unataka kushuka ukwe smart, unataka yani kukaa tu, unataka kukaa poa na yenyewe unaona mama yenyewe ako na watoto wengi, ni mimi nitaitisha ama ni ule mdogo, si niende nijitafutie. So unapata hawa watoi wakiweza patwa ati kwa kuna food ama vitu kama hizo, yenyewe hawezi fanya vitu kama hizo juu mtu anaenda kujitafutia, juu utaitisha mama chakula watoto akiwa mchele imepatikana ya 100, utakula hapo, utakula, utaenda kuomba. Ndio unapata watoto wengi wako kwa street.
Na mademu wanakuanga ready kutoka. Ukiwaangalia wanakuanga ready, ukiwaangalia unaonanga wako na hiyo desire, wanataka kutoka kwa street, lakini situations zimewaweka kwa street.
Okay. Wewe unataka kutoka juu ukikaa nao, mimi mostly mi huwauliza, wewe mpaka wewe uko hapa una mtoto unatafutia nini? Ni nini unataka? Unasikia mtu anakuambia mimi yenyewe mama alishindwa kunisomesha, sina baba, sina nini, tuko na watoto. Mimi nataka tu nijitafutie, nisipatie ule mzazi stress. Wanajitafutia juu ya situation.
Kuna dem anasema mimi nataka kuja street nitapata do, unaweza mwambiaje?
Mimi naweza kwambia wewe unataka kukaa hakuna do, mtu anaweza hadi kukopa kwa CID, hakuna pesa. Unaweza dhani tuko na pesa, hakuna pesa.
Yaani msee anaweza kuja kuachie ID.
ID, wewe ni wa huyo saa amekukopa. Mwingine hadi anaweza kuachia simu akwambia shika simu yangu, wewe nitakaa kesho juu lazima nikujie simu leo sina do na niko ku. Hakuna pesa, unakubali tu juu kesho itakaa.
My daughter, kuna swali ya mwisho ningekuuliza. Kuna biashara, job, anything unasikianga mimi nikafanya hii, mi natoka kwa street?
Okay.
Yeah.
So mimi kenye napenda sana, napenda kwanza nisome hiyo mechanical engineering.
Yes.
Hiyo mechanic napenda sana, ama hizi mambo na stima, electrical engineering, nisome tu mambo ya stima, nikapata kazi, hata kama ni hiyo mechanic hizo hizo, itanisaidia sana. Enyewe nataka kuacha hii job, nataka kuwa msichana mfiti kwa society, watu waniachange kupita hivyo, watu wananipoint, "Eh, ule hapana, ule eh." Biashara yenye naweza fanya, yenye naweza taka kuanza nayo, mi naweza fungua hadi kazi ya matunda. Nauza hapo matunda tu, matunda ndio poa. Kazi yoyote tu yenye inaingiana na chakula ni poa, juu lazima watu wakule. Hiyo ni kitu najua sure bet nitapata do.
My prayer today ni ati upate hiyo course, utoke kwa street.
Amen, amen.
Mi ni pasi nataka kutoa madem kwa street. And that's why mko hapa.
Mademu wa street wanapenda God sana. Ni vile tu unaona nikienda kanisa ile kichele nitatoa wapi? Lakini pia wakitu welcome, unajua huwa watu welcome wanaonanga ah, huyu ni ule fulani. Ai, hapana. Wakitushikilia tu watu welcome, watuonyeshe ile love tu kidogo, si tutakuja hadi kanisa. Juu unaonanga yenyewe ukikuja watu watakujaji na utakaa ile kanisa na amani. Lakini mtu akikukubalia aseme ani wasichana wetu karibuni, uta feel at home. Unaona kaa venye leo nimefeel at home hadi niko na nguvu ya kuongea hapa. Juu wenyewe mmeni welcome. Sikuwa na expect hivyo, sikuwa na expect. Watu ingekuwa tu church zingine ziko hivyo ama watu wanashikiliwa hiyo design. Ai, sisi wote hii church iishi siku zote, siku zote.
Amen. Me, I have faith. Two things niko na faith nazo. Unatoka street, utafanya job na utasomea kosi yako.
Amen. Amen.
Amen. Because that is your destiny. Na huyo mtoi wako hata kukuta kwa street.
Mademu wote kwa street, uko yuko kwa street, we ni mdemu. Welcome kwa hii church. Hapa hivi ukifika uko home. Hapa ni home. Si tuko home.